Online TV.
Saa chache baada ya kuapishwa kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. DorothyGwajima ameanza kuwasha moto ofisini kwake ambapo amekutana na kuzungumza na watumishi katika sekta ya afya mambo mbalimbali.
Sisi tumekuja kufanya kazi. Leo mmemsikia Mheshimiwa Rais pale amesema hivi, yaliyopita yamefanya nini? Yamepita. Yamefanya nini? Yamepita. Yaliyopo ndio tunayoyatazama. We jichanganye wewe mwenyewe tu, uanzishe yako tu kuanzia dakika ya leo, ambayo hayaendani sasa na mwelekeo wa serikali ya awamu ya 5, ambayo ni uadilifu, uzalendo, hapa kazi tu, maneno majungu, fitina tupa kule, penda mwenzako, shikamana naye, lete majibu, tunafanyaje kwenye hii mistari ya ilani ili serikali iende mbele. Hapa tunaunganishwa na ilani ya uchaguzi. Haijalishi unanipenda wala hutakiwi kunipenda, tuipende ilani. Sawa jamani? Afya oye! Sisi hatuna mavinyongo, hatubebagi mavinyongo na mapersonality na mashughuli, yule kasema vile, yule kasema hivi, yule kunifanya hivi, ilikuwaje? Hayo mambo yalishapitwa na wakati. Ukijichanganya ukaanza kuleta mambo yako yanayorudisha ilani nyuma, wewe sio sehemu ya management hii. Mitandao tandao ya kuambizana yuko vile, fanya vile, tupa kule, acha kabisa. Iko siku nitastaafu nitatoka, iko siku utastaafu utatoka. Mimi nilikuwa sijui leo hapa nitakuwa nani na sijui kesho wewe utakuwa nani. Habari zingine za personalities tupa kule. Hapa tunaongea agenda na issue ziko mezani. Nimelisisitiza hilo, atasema he, huyu mama kaja na yepi. Naijua sekta ya afya, naijua wizara ya afya, nimekulia humu, nafahamu tuna mapersonalities ya ajabu ajabu yanayorudisha kasi ya kazi nyuma. Hebu tuyatupe huko.
Dkt. Gwajima ambaye ni mtendaji mzoefu katika Wizara ya Afya anasifika kwa uchapaji wake kazi mzuri, swala ambalo lilipelekea mpaka Rais Magufuli akamteua kuwa waziri kuongoza wizara hiyo.
Mimi Dorothy Onesphoro Gwajima naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Dorothy Onesphoro Gwajima naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Aidha, mapema hiyo jana akiapisha baraza jipya la mawaziri Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile na wizara nyinginezo nyingi ambazo anatarajia makubwa katika kipindi cha pili cha awamu ya uongozi wake kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Furahi nimewateua ninyi, nimewateua kwa moyo mwema kabisa, na kila mmoja alijitahidi kufanya kwa wajibu wake, na wale wapya tumeangalia rekodi zao, wamefanya kazi, na mwaka huu tumeleta mpaka mtu wa kutoka Mafia, kwa sababu kisiwa cha Mafia kimekaa Bila hata mteuliwa yoyote. Tukamchukua Bwana Kipanga, nafikiri Omar, ili akawe naibu waziri kule, ili akaiwakilishe vizuri serikali katika masuala mbalimbali yaliyoko kule. Tumeangalia katika mikoa yote angalau pawepo na attachment ya mtu. Tunajua tuna mikoa 20 na kitu, tusingeweza kuwa na mawaziri 26, lakini tumeangalia na tumeangalia sana masuala ya qualifications na geographical position ya kila eneo, na ndiyo maana utamuona waziri wa mifugo tumempeleka aliyekuwa kamishna wa bajeti, mwenyekiti wa bajeti. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tumekunyang'anya mtu mmoja huko na tutakuwa tunakunyang'anya hivyo hivyo, ili kusudi wanatoka kwenye maeneo ya wafugaji pamoja na Kekuru naye anatoka kwa wafugaji. Tukaone sasa sekta ya wafugaji na wavuvi inavyoendelezwa. Tumemchukua Mama Ummy Mwalimu, mama wa corona, alifanya kazi nzuri sana kwenye Wizara ya Afya, lakini tukaona kwenye ofisi ya makamu wa rais pana regarega. Juzi tumeshika zaidi ya magari 7, 8 yanasomba vyuma chakavu, vinaitwa chakavu lakini ni vyuma ambavyo vinajenga standard gauge pamoja na narrow gauge yetu iliyopo, vinachukuliwa, vinapita, vinakuja kutengenezwa nondo. Na baadhi ya washiriki, si vizuri kusema sana, lakini palikuwepo na polisi wachache, akiwepo mkuu wa kituo cha Mlandizi pamoja na OCD na watendaji wake. Nilishasema waondolewe. I hope IGP imeshawatoa mara moja. Kwa hiyo mnaweza mkaona tunatumia trilioni 7 point something za Watanzania kujenga hiyo reli, halafu panakuwepo Watanzania wengine wanasomba hizi kwa ajili ya fedha kidogo, ili kusudi waje wauze kwenye viwanda vya nondo. Na ndiyo maana nikasema huku haya yalitakiwa yafuatiliwe vizuri. Ndio maana nimemchukua Mama Ummy Mwalimu akadili nao pamoja na Mwita Chacha kule mwenye amri za Kikurya akafanye huko, ili mazuri kwenye ofisi haya yakafanikiwe. Kila mahali nimempeleka mtu kulingana na mahali pake, kila mahali. Kwa hiyo unakuta kwenye utalii Dr. Ndumbaro ukafanye kazi kweli, ukaitumie hiyo sheria yako katika kuhakikisha tunapata pesa. Sio kila siku unachukua ndege za TANAPA na kwenda kustarehe huko. Tunataka kazi. Wizara ya Ardhi tunataka pawe na reforms, ndio maana tumewarudisha wote, ili mkikosea wote mtaondoka wote. Ndio maana katika wizara ambayo wamerudi wote ni Wizara ya Ardhi, waziri na naibu waziri wote mmerudi. Sasa kasimamieni ile sekta ya ardhi kamove. Mazuruma mazuruma hivi watu panakuwa na double allocation, haifai. Kwa Wizara ya Elimu tumemrudisha Ndalichako, tukamleta na mtu mwingine, nafikiri nani? Kipanga huyo. Tunataka reforms vizuri kwenye Wizara ya Elimu. Na kwenye hili nataka mkaanzishe historia yetu, somo la historia liwe compulsory.
Na ifundishwe historia ya Tanzania. Tumesoma mno historia za mbali huko, Mwanamtapa, Othman Dan Fodio na kadhalika, the Mali Empire. Tunataka watoto wetu wafundishwe historia ya Tanzania, na hiyo ndio itasaidia kujenga uzalendo. Watanzania wajue walikotoka, kwa sababu saa nyingine Watanzania vijana wetu hawajui historia ya nchi yetu, hawajui mapambano ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere alivyoleta uhuru, hawajui reforms ambazo zimefanyika katika nchi hii, hawajui steps mbalimbali ambazo zimefanyika. Na ndiyo maana inaweza saa nyingine kuwa rahisi, unamuona anatumwa kiongozi wa ambaye yuko planted na watu wengine, yeye kwake ni salama tu. Taifa kama la Tanzania haliwezi likapendwa wakati lina rasilimali za kutosha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.